Leo mtoto wa Kiislamu unaweza kumpata amekaa makini na simu, ukaona anaangalia mawaidha, ukaona anaangalia darsa, ukaona anaangalia kitu cha maana, pengine anasoma, kumbe wallah amekaa makini anaangalia ile video yake pale, kumbe ni video ya ngono, anaangalia mambo ya kijinga na ya kipumbavu mbalimbali. Wa hadha alladhi yazidu fi ghaflati al-abd, na hili jambo la kuangalia mambo ya kipuuzi ndilo linazidisha katika kuughafilisha ule moyo wa mwanadamu, wayufsidu alaihi qalba, na kuuharibu moyo wake moja kwa moja. Wewe unapokaa ukawa unaangalia video za ngono katika YouTube, katika Facebook, katika TikTok, katika zote hizo hapo ambazo zipo kwenye ulimwengu huu, ikiwa unaangalia huu uchafu, unategemea moyo wako unaujaza nini? Unategemea baada ya pale utakwenda kufanya nini, kama sio kumtafuta mwanamke ili ukifanya kile ambacho ulichokiona ndani ya video chafu kama ile? Na ndio maana asilimia kubwa leo, si wasichana si vijana, kwenda kuharibika ni kwa sababu ya hizi simu ambazo zina internet mbalimbali. Watu wanakaa wanaangalia ngono. Yaani yule mtoto ni wa miaka 10, ashakujua wewe baba ulivyo ndani nje, ashakujua wewe mama ulivyo ndani nje, kwa sababu ya kuangalia mwanamke mwingine ambaye alikuwa akifanya uchafu na mwanamume mwingine akifanya uchafu. Na ndio maana ukiangalia leo watoto heshima na adabu hakuna. Utamwambia nini? Qala Abu al-Husaini al-Warraqi, amesema mwanachuoni huyu Abu al-Husaini al-Warraqi, man ghadda basarahu an muharramin, yoyote ambaye ataamua kuyahifadhi macho yake yasiangalie haramu, aurathahu Allahu bidhalika hikmatan, Mwenyezi Mungu atampa kwa kupitia jambo hilo la kujihifadhi na kujiepusha macho yasiangalie haramu. Allah anampa hikma, Allah anampa busara ala lisanihi, katika ulimi wake, yahtadi biha wa yahdi biha ila tariqi mardatihi, hikma ambayo itamuongoza yeye na itawaongoza wale ambao wanaomsikiliza katika kutafuta radhi za nani? Allah jalla fiula. Lakini sharti uyahifadhi macho yako yasiangalie kitu cha haramu. Nenda kwenye kitabu Dhammul Hawa Libni al-Jawzi, ukurasa ni 141, hayo maneno utayapata.